Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena na ni wasaa mwingine tena. Siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, nitakwenda kukujuza juu ya tukio ambalo limeweza kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo tukio hili limetokea hapa nchini Tanzania katika jiji maarufu linalojulikana kwa jina la jiji la Dar es Salaam, ambapo tukio hili, mpenzi mtazamaji, ni tukio ambalo limeweza kuwagusa Watanzania wengi zaidi na limeweza kuibua hisia za watu wengi zaidi, na nina uhakika na wewe mpenzi mtazamaji utajifunza kitu fulani katika maisha yako, na yamkini kupitia tukio hili lenye ukweli na lenye uhalisia likaweza kubadilisha kabisa mfumo mzima wa maisha yako, kwani ni tukio la kikatili, ni tukio la kigaidi ambalo hakuna hata mmoja ambaye alidhania ya kwamba lingeweza kutokea jambo kama hili. Tukio hili, mpenzi mtazamaji, ni tukio linalohusiana na kifo cha mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Leonia, ambapo mwanamke huyu alikutwa amenyongwa katika hoteli fulani kule jijini Dar es Salaam. Mwanamke huyu katika maisha yake ni mwanamke ambaye amebahatika kupata mtoto wake mmoja, ambapo mtoto huyu mpaka sasa ni mtoto mwenye umri wa miaka 11. Na mwanamke huyu ni mwanamke ambaye katika maisha yake amekuwa akijishughulisha zaidi na swala zima la urembo, na amekuwa ni maarufu zaidi kwa jina linalojulikana kwa jina la Madam Beauty Point hapo jijini Dar es Salaam. Mwanamke huyu ni mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 hadi 33. Na siku hiyo mwanamke huyu kabla ya tukio hili, siku hiyo aliondoka nyumbani kwake na kuelekea ofisini kwake. Baada ya kufika ofisini kwake ndipo alipoendelea na shughuli zake. Na baada ya kufanya shughuli hizo kwa muda mfupi zaidi, majira yanayokadiriwa kuwa majira ya asubuhi, majira ya saa 4 mpaka saa 5, ndipo alipoamua kumuaga mfanyakazi wake na kumwambia ya kwamba wakati huo amemisi mbuzi, kwa hiyo anaondoka, lakini atarudi kwa muda fulani. Na baada ya mwanamke huyu kuweza kuondoka, basi mawasiliano yake yalipotea ghafla, na watu wake wa karibu ikiwepo wafanyakazi wake, ndugu zake, mfano kaka yake anayejulikana kwa jina la Masanja, pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa wakimtafuta, basi alikuwa hapatikani kabisa. Na kilikuwa ni kitu ambacho hata mmoja wapo alikuwa hajategemea na haijawahi tokea huyu mwanamke anayejulikana kwa jina la Leonia kutokupatikana kwa muda mrefu. Baada ya hapo, siku inayofuata kuna mwanamke mmoja ambaye mwanamke huyu alielekea ofisini kwake kwa ajili ya kwenda kuchukua fedha, na alipofika ofisini kwake ndipo alipokuta ofisi yake imefungwa. Na baada ya kuweza kuona kwamba ofisi yake imefungwa, ndipo alipoamua kumpigia mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na Leonia. Na baada ya kumpigia huyu mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na Leonia, mtu huyu alijibu na kusema ya kwamba yeye yupo Morogoro. Na baada ya kumpigia ya kwamba amefika ofisini kwake na kukuta kwamba ofisi imefungwa, ndipo alipoamua huyu rafiki yake na Leonia, ndipo alipoamua kuwatafuta wafanyakazi wake na Leonia na kuwaambia ya kwamba waende wakaangalie Leonia kwamba je, atakuwa wapi. Na ndipo hao wafanyakazi na Leonia ambapo walipoelekea nyumbani kwake, sehemu ambapo anapoishi Leonia kabisa. Na alipofika nyumbani kwake nyakati za adhuhuri, hata hawakumkuta Leonia. Basi baada ya hapo ndipo alipompigia tena simu kurudisha taarifa na kusema ya kwamba nyumbani kwake hawajamkuta, wamemkuta kwamba huyu mwanamke anayejulikana kwa jina la Leonia hayupo kabisa. Na ndipo alipowataarifu na kusema ya kwamba basi zitakapotimia nyakati za jioni waelekee tena nyumbani kwa ajili ya kwenda kumwangalia kwa wakati mwingine. Na wakati huo huo, wakati anatoka kwa taarifa wa wafanyakazi na Leonia, ndipo alipopigiwa tena simu na mwanamke yule yule ambaye alikuwa ameelekea ofisini kwa ajili ya kwenda kuchukua fedha. Ndipo ule mwanamke alipomwambia kusema ya kwamba amepata taarifa ya kwamba kuna mwanamke ambaye mwili wake umekutwa Segerea katika hoteli fulani hapo jijini Dar es Salaam. Ndipo aliposema ya kwamba mwanamke huyo wanadhania ya kwamba atakuwa ni yeye mwenyewe, yamkini akawa ni yeye mwenyewe. Na ndipo huyu rafiki yake na Leonia ambaye alipigiwa simu alipoamua kufunga safari yake kwa ajili ya kwenda kupata uhakika zaidi, alifunga safari yake kutoka Morogoro kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam. Na baada ya kufika Dar es Salaam ndipo alipopitia kwa huyu mtu ambaye alimtaarifu mara ya kwanza na kusema ya kwamba kuna mwili uliookotwa na mwili huo umepelekwa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Na baada ya hapo ndipo ambapo alipopewa mwelekeo, alipopewa direction ya kwamba aelekee sehemu fulani, na ndipo mwanamke huyu aliyetoka Morogoro, baada ya kuweza kuambiwa na huyu mwanamke, ndipo alipoamua kuelekea katika hoteli fulani huko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuthibitisha mwili huo ambao ulikutwa katika hoteli hiyo. Na baada ya kufika mahala pale ndipo alipokuta kuna watu wengi, lakini pia alikuta kuna ujazo wa maaskari, na ndipo alipowaambia maaskari ya kwamba anahitaji kuona mwili huo, na ndipo maaskari walipomwambia ya kwamba ingekuwa ni vizuri zaidi kama pengine angeweza kuonesha uthibitisho, kama pengine kutakuwa na picha, basi watamwambia ya kwamba ni yeye mwenyewe. Na ndipo mwanamke huyu ambaye alikuwa na karibu na Leonia ndipo alipoamua kuchukua simu yake na kuweza kuwaonesha wale maaskari zile picha, na ndipo wale maaskari walipomwambia ya kwamba picha hizo basi mtu huyo ni yeye mwenyewe. Na ndipo pale pale rafiki yake na Leonia aliposhikwa na wasiwasi mkubwa. Na baada ya hapo, kwa taarifa ambazo alizipata zaidi, inajulikana ya kwamba basi mwanamke huyu anayejulikana kwa jina la Leonia, ambapo siku hiyo alipoondoka nyakati za dhuhuri na kuondoka ya kwamba anaenda kula mbuzi, wale wafanyakazi wa hotelini wanasimulia na kusema ya kwamba hakuwa peke yake, bali alikuwa ni yeye pamoja na mwanamume. Na mwanamke huyo anajulikana kwa jina la Leonia, baada ya kuingia katika hoteli ile hakuwa peke yake, bali alikuwa na mwanaume. Lakini baada ya muda fulani, basi kulikuwa na mizozo, kulikuwa na kurupushani mule ndani, kitu ambacho hata wafanyakazi wa hoteli ile hawakuelewa kabisa kwamba kitu gani kinachoendelea. Lakini hata asubuhi wale wafanyakazi wanaposimulia wanasema kwamba walipoingia katika kile chumba ambacho Leonia alikuwa amekikodi, ambacho alikuwa na mwanaume huyo, ndipo walipokuta kwamba ule mlango umefungwa, na walipojaribu kusukuma zaidi mlango ule, waliona mlango ule haufunguki, na ndipo ambapo walipoamua kwenda kuwaita maaskari. Na maaskari walipokuja waliamua kufosi kufungua mlango ule, na kwa bahati mbaya zaidi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba baada ya kuweza kusukuma mlango ule kwa kasi na kwa nguvu zaidi, ndipo walipoukuta mwili wa Leonia, ambapo walikuta uso wake umechubuliwa na sehemu ya kifua yake amepigwa kiasi kwamba amepigwa sana. Na kwa bahati mbaya zaidi, kitu ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi zaidi, imebainika ya kwamba huyu mwanaume ambaye alikuwa pamoja na Leonia katika hoteli ile alichana kipande cha shuka na ndicho alichoamua kumnyonga shingoni mwake, na pale pale Leonia akapoteza maisha. Na hivi mpenzi mtazamaji, hivi ninavyoongea ni kwamba mwanamke huyu anayejulikana kwa jina la Leonia, ambaye ni maarufu zaidi pale jijini Dar es Salaam kwa jina la Madam Beauty Point, hatupo naye duniani, ameiaga dunia na amepoteza maisha. Na kwa uchunguzi zaidi wa maaskari imebainika ya kwamba katika hoteli ile, katika chumba kile kilikuwa na kamera, ambapo kamera hizo zimeweza kumnasa mhalifu aliyeweza kufanya tukio hili la kikatili na la kinyama zaidi. Mpenzi mtazamaji, hili ni tukio ambalo limeweza kuwagusa Watanzania wengi zaidi, limeweza kuwagusa watu wengi sana. Nina uhakika nawe mpenzi mtazamaji utakuwa umejifunza, utakuwa umeguswa, utakuwa umejifunza kitu fulani katika maisha yako juu ya tukio hili, kwani tukio ambalo ni la ukatili na la kinyama zaidi linalohusu mwanamke huyu aliyejulikana kwa jina la Leonia, ambaye mpaka sasa ameacha mtoto wake mwenye umri wa miaka 11, na hivi tunavyoongea basi mwanamke huyu ameiaga dunia. Ninakusihi mpenzi mtazamaji, comment ya kwamba je, umejifunza nini juu ya tukio hili? Toa ushauri wako, lakini pia usisahau kushare na marafiki zako pamoja na kusubscribe ili kusudi kila notification ambazo utakuwa naziachia moja kwa moja uwe unazipata. Asante mpenzi mtazamaji.